Siku ya tarehe 15 ilikuwa ni siku ya kuzaliwa kwake msanii maarufu Offset ambaye ni mume wake na Cardi B. Ilikuwa ni siku ya furaha kwao ambapo Cardi B aliandika ujumbe mrefu wa kumbariki mume wake Offset. Hata hivyo, Cardi B alisema kwamba Offset ni baba mzuri sana wa familia na ana upendo sana kwa watoto wake. Hii ni baada ya kushare video ambazo zilikuwa zikionyeshwa Offset akicheza na watoto wake.
What happened to you?
Ah, my face is big. Ah. Who's that pretty girl right there?
Love.
Ah!
Ah, my
Alright, the People's Choice Award imemzawadia Kim Kardashian tuzo ya mwanamitindo maarufu, na onyesho hili la tuzo za Kimarekani limekuwa likifanyika kila mwaka tangu mwaka 1975. Kim Kardashian aliongoza kwa kupigiwa kura nyingi mitandaoni katika kipengele cha mwanamitindo bora. Katika kupokea tuzo hiyo, Kim Kardashian thanked the show na pia akamshukuru ex wake Kanye West kwa kumfungulia njia katika fani ya ubunifu.
Thank you to Kanye even for really introducing me to the fashion world. And I fell in love with fashion, and I'm so inspired by so many people. But again, this is like a dream that I get to wake up and wear these amazing clothes and just try new things, take a risk. I'm so humbled. Thank you so much.
Alright. Na kama mnavyojua katika misimu yote ya Christmas huwa kuna zile best Christmas films of all times. Najua hii haiwezi kukushangaza kwa sababu ikifika kipindi hicho cha Christmas kuna zile movies pendwa ambazo huwezi acha kuziangalia. Na asilimia watu wengi duniani hupenda kuangalia movies kama Home Alone, The Snowman, The Grinch, kuna Die Hard, It's a Wonderful Life and so many other movies ambazo nyinyi mnajua lazima ikifika kipindi cha Christmas lazima mziangalie. And as we close the show, I hope mmeenjoy kuwa na mimi from the beginning till the end. All you have to do is simply subscribe on our YouTube channel as Adventure247 Media. See you soon. Till next time.